Shift in focus now, Kapsabet Boys High School fraternity will continue to mourn for a week following the death of a teacher and a student in a road accident. According to the school management, the activities will be interrupted and the classes will occasionally be halted to allow learners to participate in the prayer vigil in commemoration of those who perished on Friday in Marigat in the county of Baringo. Elvis Kosgei with the details.
The deputy principal Ronald Mwaniki stated that the flag will be lowered half-mast for 5 days in respect to the deceased geography teacher, Kennedy Mwanja, and a Form 2 student ahead of the burial ceremony.
Naomboleza na kwa sasa ukiangalia tuna bendera zetu za shule, kuna bendera ya shule na pia bendera ya wanafunzi wa kidato cha nne wanajiita the elites, ambayo imefungwa nusu mlingoti ili kuomboleza. Wakati huu juma hili lote zitafungwa kwa hali hiyo ili kuomboleza, na wanafunzi wetu tuliwapasha habari na pia wakavunjika moyo, lakini tumekuwa na watu ambao wamesimama nasi.
Tumempoteza na alama zake katika somo hilo la jiografia zimekuwa alama za juu mno, alama za A tunazojivunia kama shule. Tumepoteza, lakini tunasema ya kuwa tulieni kama wazazi na community yote ya Kapsabet, tunaendelea kuwaombea pamoja.
Somber mood descended here as students and teachers who are still traumatized are yet to come to terms with the accident that happened along the Marigat Kabarnet Road in the county of Baringo.
Amekuwa akifanya vizuri katika mitihani yake na kwa kila hali alikuwa anapendwa na wanafunzi sana na kila mmoja. Kama shule tunaomboleza sana kifo chake, hata mwanafunzi wa kidato cha pili aliyetuacha, mwanafunzi wa bidii, na tunaomboleza vifo vyao.
The Kuppet Executive Secretary Nandi Branch Paul Rotich said it was a wake-up call to the government to secure the future of teachers.
As a union, we've fought for recognition of risk allowance for our teachers, and this should cut across all teachers because we have colleagues who are working in the lab. We have colleagues who are working in bandit zones. We all teachers need to be insured.
To assure you that we will do everything humanly possible to make sure that we improve on the safety of our transport system in our schools. We are going to consult together with the CS of Education and see how we can keep our transport system as a country, especially as regards yourselves as students, to become even better.
Elvis Kosgei, KTN News, Nandi County.
To other stories making headlines, residents and tourists of Diani were treated to a rare show of